Mambo vipi? Ni matumaini yangu ya kwamba uko poa na unazidi kuendelea kuenjoy stori zote kali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Nilikusogezea hapo stori kuhusiana na Mange Kimambi kudai ya kwamba Elizabeth Michael maarufu kama Lulu, kipindi ambacho yupo gerezani Segerea, alikuwa anatumia vidonge vya waathirika wa HIV. Mange akielezea kiundani na akawa ameposti mpaka screenshot ya mtu ambaye amempatia taarifa ya kwamba Lulu alikuwa anatumia vidonge vya waathirika wa HIV. Sasa Lulu ameweza kumjibu Mange Kimambi moja kwa moja kuhusiana na sakata hilo na akimuomba Mange kwamba waingie wafanye uhakika wakiwa kwa pamoja, wapime kuthibitisha kama ni kweli Lulu ni mwathirika, na pesa hizo ambazo watu wataweza kulipia kwa ajili ya kusoma hiyo story basi wagawane, maana Lulu ni Mchaga huyu, kwa hiyo ni pesa anaijua vizuri sana. Sasa kitu ambacho amekifanya Elizabeth Michael Lulu, kama jinsi ambavyo unaona, ameenda moja kwa moja kwenye Instagram account ya Mange Kimambi na kumtumia message kwanza. Lulu hapa amemtumia message Mange Kimambi kama jinsi ambavyo unaona ame screenshot hapa, alafu ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amemwambia, dada Mange, shikamoo. Najua utashtuka sana na hii message, ila kusema za ukweli mimi sina baya. Sasa kuna story umeandika leo kuhusu virusi vyangu vya ukimwi, mi naona kama ni opportunity ya hela. Si unajua Mchaga mimi. Sasa tufanye kupima live mimi na wewe, lakini halafu tutafute namna kama utadumbukiza kwenye application au wapi, ila watu walipie kuona kupima mpaka majibu, halafu tugawane faida. Au unaonaje dadangu? Mi niko tayari, sina baya, ila tutatafuta namna ya kuiweka hii kisheria, maana wewe hukawii kuchafua hali ya hewa baada ya miamala. Kwa hiyo hiki ndicho kitu ambacho amemwandikia Lulu Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameamua kumfata na kumtumia message kwamba ikiwezekana waandae mfumo ambao utawafaidisha wote wawili, Lulu na Mange wapime kwa pamoja, lakini tukio hilo likiwa linatendeka wawe live na watu waingie kwa kulipia kutazama Lulu akiwa anapimwa virusi vya ukimwi mpaka majibu yanapatikana, lakini pia waliweke swala hili kisheria ili zile pesa wagawane kisheria zaidi. Sasa baada ya kuposti hapa kupitia akaunti yake ya Instagram, Elizabeth Michael ameandika hapa kwamba nisaidieni kumwambia dada Aida yangu hii, na uhakika tunapiga hela ya mwaka mzima huu uliobaki. Kwenye hela sina adui dada yangu. Kwa hiyo hapa ameweza kuandika kwenye caption kwamba watu wamsaidie kumwambia dada idea yangu, kwamba wamsaidie kumwambia Mange idea yake, kwa sababu watapiga pesa nyingi, yani pesa ambazo zitakuwa ni nyingi kwa mwaka mzima huu uliobaki. Sasa ukipita hapa kwenye comment section, kila mmoja hapa ame comment ya kwake, lakini nitasoma hizi comment ambazo pia Lulu amezipini, lakini pia kuna comment za baadhi ya wasanii pia wamecomment hapa. Huyu wa kwanza amecomment hapa anasema, kuna uongo ukikaliwa kimya hugeuka ukweli, bora umefanya hivi, kama vipi mkapime tu Smart Lulu, karibuni kwa peji yetu jamani, vitu vya watoto. Lulu akawa ameipini hapa, lakini pia huyu mwingine akasema, sema huwa unampasua sana kichwa Mange, anajaribu sana kudeal na your personal life afu anaishia kuaibika. Alisema Mama Jizo hawezi kukuoa, mara papu kaolewa. Akatoa sura ya G ya mchongo, mara papu G huyu hapa, akaanza kujitetea eti G hapo kakua, ndo maana sura hazifanani. Hii ni kuhusiana na ishu ya mtoto ambaye tumeshuhudia. Nilikusogezea hapa story Majizo na Lulu kwa mara ya kwanza juzi, wakati Lulu anasherehekea kumbukumbu yake ya kuzaliwa, yani happy birthday ya Lulu, wakawa wameonyesha sura ya mtoto wao kwa mara ya kwanza kabisa G, sura ambayo Mange Kimambi aliumbuka. Ukiangalia video ambayo Mange alikuwa ameposti hapo before akidai ya kwamba ni mtoto wa Elizabeth Michael na Majizo ni tofauti kabisa, lakini Mange akajitetea ya kwamba mtoto amekuwa, ndo maana sura zinaonekana ni tofauti. Kwa hiyo hapa Elizabeth Michael amemjibu huyu, amesema ya kwamba mimi ni yule ninayesaidiwa na Bwana, ukipigana na mimi tena bila sababu, jua unapigana na Mungu, sio vyangu hivyo. Lakini huyu ni Motra the Future, yeye akasema akili mingi, alafu akacheka. Lakini pia huyu mwingine akasema Acha ni comment kwa mara ya kwanza kwenye posti zako, nimecheka mpaka nimecheka tena. Huyu mwingine anasema ujinga mtupu, kuna vitu vinaendelea Tanzania ni upumbavu uliopitiliza, yani sijui nisemaje. Halafu Instagram ya TZ imekuwa ya kingese tu, hakuna habari za maana, ni umbea tu. Halafu huo umbea wenyewe unapitiliza mipaka na ndio umekuwa kama dili na unazidi kushika kasi kila kukicha. Sijui kizazi kijacho tutawalisisha nini, da Mola tusaidie, walahi huu mtihani. Huyu mwingine anasema hapo kwenye shikamoo nimecheka. Huyu ni Dolvani kwamba yani anacheka kwamba Elizabeth Michael ameamua aanze kumsalimia kwanza Mange shikamoo. Lakini pia huyu ni Kalima Story, yeye amesema hii ndo safi, sio wasanii wengine kidogo tu wakiandikiwa wanapaniki. Kwa hiyo maoni ni mengi sana, comment ni nyingi sana baada ya Lulu kushare message ambayo amemDM Mange Kimambi na kumpa dili hilo wakapime live HIV kama ni kweli Lulu anayo ili wapige pesa. Una nafasi pia kutochea maoni yako kwa story hii, lakini nikusihi kwa story nyingine nyingi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na story zetu.